Unajua Haji Manara na ameshawehuka. Kama nakumbuka nilijibu mimi pale kwenye posti yake. Nikamwambia haunayazungumza kwa Makonda ni mambo ambayo hayapo. Mempata vizuri?
Wakati huo unaona kwamba Makonda ana uwezo wa kubadilika na kusimama kwenye nafasi yoyote ile. Hapa katikati tuliona Haji Manara aliibuka na kuandika mambo mengi sana maovu kwa upande wake akimzungumzia Makonda. Unahisi mtazamo wake yeye ulikuwa ni tofauti na wa kwako?
Na maneno yako haya hayamfanyi Mungu asimkumbuke asimuinue, ila Mungu alimzuia, aliamua Makonda asimame ili Makonda ajione, awajue adui zake ni wapi.
Hadhara hii kuwakumbusha Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam ya kwamba uchaguzi tunachagua mambo tunayoyataka, sio sura ya mtu wala kabila lake.
Unajua Haji Manara na ameshawehuka. Kama nakumbuka nilijibu mimi pale kwenye posti yake. Nikamwambia haunayazungumza kwa Makonda ni mambo ambayo hayapo. Mempata vizuri? Na maneno yako haya hayamfanyi Mungu asibuke asimuinue, ila Mungu alimzuia, aliamua Makonda asimame ili Makonda ajione, awajue adui zake ni wapi. Mnachomwomba Makonda kuwa mnachompendea Makonda ana visasi na atafanya visasi. Kwa Haji Manara ana shida, ana matatizo ya kifamilia, ya kindoa. Hivi kukimbia na wanawake wawili kazi, unafikiri kazi ndogo hiyo? Ameachwa. Hajai kuacha, ameachwa. Amefukuzwa kwa msemaji wa wapi? Wa Simba.
Wa Yanga.
Ngoja, alikuwa Simba kwanza, Yanga kwanza amefukuzwa. Alipofukuzwa Yanga akahamia Simba. Simba penyewe TFF akampiga chuma ti nondo. Kwa mtu kama huyo lazima akili yake fanyaje? Lazima akili yake ieuke. Umeona? Ndio maana tamani nifanye maombi maalum ya kumwombea Haji Manara ili kumtoa kwenye mzigo wa uchungu na maumivu alionayo. Sababu maumivu alionayo Manara sasa hivi ya kumchukia Makonda na watu wengine yanamsababisha sana kila mtu ambaye hafai. Lakini tukiangalia vizuri, alikuwa sema kwamba swali niweka ndani, kuwekwa ndani sio tatizo. Umeelewa vizuri? Yaani kuna vitu ambavyo vingine lazima viende. Yeye kama yeye kipindi kile alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na amani, kwa ana mamlaka kufanya ana sheria inamruhusu. Kwa mimi jambo la msingi niendelee kusema tena, tuna kila sababu za msingi za kuyafanya haya kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo Makonda hicho kifanya kizuri, mimi nimeshangilia. Kwa hiyo Manara ana shida, Manara ni mgonjwa, kwa sababu kama anaumwa, ana usongo wa mawazo. Ndio maana siku hizi anaongea tu bla bla, hana maneno yaliyoshiba.
Kutokana na posti ambazo tulikuwa zishaziweka mitandaoni, watu wengi wanasema tunamuona kiongozi mwingine, wengine wakiwa wanaenda mbali zaidi na kumtaja hayati pia Magufuli. Uongozi wa Makonda kwa upande wako unauchukulia kwenye nafasi ipi, especially kwenye level za au ngazi za viongozi?
Labda mimi niseme jambo la msingi. Kwanza mimi namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye jicho lake limemuona kwamba Makonda anaweza akawa msaada wa kumsaidia kutimiza majukumu yake na kukijenga Chama cha Mapinduzi kukiimarisha zaidi. Kwa ninamuona kama ni mtu ambaye anayejielewa. Kwa Makonda, kwa ujasiri alionao, ninamfananisha si tu na hayati Magufuli, viongozi wengi tu waliosimama wakasonga mbele. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumpongeza na kila sababu ya kusema kwamba tumepata mwamba amekuja. Mwamba, yani wasiompenda amiko mzigoni.
Usiyempenda kaje?
Wasiompenda amekuja.
Ulitabiri ukasema Makonda atarudishwa madarakani. Imetokea. Nini ambacho kilikujia mpaka ukazungumza maneno yale?
Na uwe salama.
And you be safe.
Kwanza namba moja, mimi ndiye niliyezungumza pia yale yaliyotokea yatamkuta.
Kuna makundi matatu.
There are three groups I see.
nayaona. Wameapa kukumaliza.
They have sworn to finish you.
Ilikuwa mwaka 2017. Nikasema viongozi hawa watakuwa vikaongoni. Mmepata vizuri?
Okay, hiyo ya kwamba atakuwa kikaangoni sikuipata, ninaifahamu tu ya Makonda atarudishwa madarakani.
Okay, sawa. Hao yote niliyazungumza, na baada hapo niliendelea kutengeneza posters za kimtandao. Mara mwisho nilivyopata ufunuo kwamba Mungu amemkumbuka mtumishi wake, mimi napenda kumuita Askofu Makonda au Paul Makonda kulingana na kitu cha thamani alichokibeba kwenye moyo wake.
Ndugu zangu, mimi sina maneno, lakini nina neno. Siku mbili tatu zilizopita nilikumbuka picha moja ambayo nilipiga mwaka 2003.
Ndio maana mimi namuita ni askofu au Apostle Makonda, sababu ndani yake kabeba vitu vya nini vya thamani. Kuna baadaye niliandaa zile posters kama kuzituma kwenye mitandao. Tumuombeni Makonda, tumuombeni Makonda, kuna habari kwa ajili yake. Lakini baadaye nikapokea simu kwa mtu fulani anasema basi imetosha. Nikatosha. Kwa nini? Kwa sababu ninavyomwona Makonda namuona kama kijana ambaye mwenye kitu kenye kusubutu na kuleta mabadiliko kwa vijana na kwa taifa. Na ndio maana bado mimi sija kuhuzunika wala kusikitika kwa habari yake. Yote aliyomtokea, yote aliyomtokea, wala kwa wanamsema vibaya, kibaya kingine ambacho kilichokuja kuniumiza mimi ni siku ile baada ya Makonda kusimamishwa kuwa mkoa, kuna ile kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam wakaongea, kwani Makonda ni nani? Sasa ametaka mwenyewe. Ametaka mwenyewe. Ile kauli inuma sana. Tena ikizungumza na watu wa dini, kamati ya amani. Umepata vizuri? Ile kauli ilinuma sana.
Sawa, ukikutana na watu ambao wanamzungumzia kwa ubaya, huu unapata picha gani?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu waliomzungumzia mabaya leo ndio wamesimama kwa mashahidi ili kuona kwamba kumbe Mungu ana watu wake. Ukimwazia mabaya mtu, kumbe Mungu anamwazia mema. Kwa hiyo tunaweza mashimo nikamwazia mabaya Makonda, kimawazo yangu mimi haimfanyi Mungu asimtumie wala asimkumbuke. Umepata vizuri? Na ndio maana mimi nimesikia habari hiyo nikiwa safarini natokea Arusha kwa nabii mkuu. Umeona, na kabla pale miezi miwili imepita, hiyo habari tuliipata kwenye ulimwengu wa kiroho. Na baadaye ikaendelea kuzungumzwa, baada ya kuipata ikaendelea kuzungumzwa tena na mitandao mbalimbali. Na mwisho wa siku nikasema asante Mungu, hakika huyu atakuwa.
Nafasi ambayo Makonda amepatiwa na nafasi ambayo alikuwa nayo mwanzoni ya RC wa Dar es Salaam, unahisi ni nafasi sahihi?
Nafasi. Unajua Makonda ni kama unga ngano. Umeelewa? Kama nini? Unga ngano. Ukimgeuza chapati, umeelewa, ni sawa. Ukimfanya mandazi ni sawa. Ukimfanya kama gundi au gundisha sambusa ni sawa. Ukimfanya uji ni sawa.
Unamaanisha anafiti kila sehemu?
Yaani kila sehemu anafiti. Umepata vizuri? Kwa Makonda kila sehemu anafanya anafiti. Na kingine kama mchele. Kupika pilau unaenda. Bokoboko unaenda. Uji wa mchele unaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana moyo au ana kibali cha kukaa kwenye kila engo. Ndio maana binafsi mimi bana na furaha. Hata asubuhi leo kama ulivyoona nimeamkia sana, namshukuru Mungu hapo stendi, namshukuru Mungu mbele za watu, namshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa sababu gani? Mungu amefanya.
Okay, bwana, asante kwa kunipa time ya kuweza kupiga nawe story kuhusiana na hilo. Lakini moja ya vitu ambavyo pia watu walikuwa wanatamani kuvifahamu kutoka kwako sasa, ukipata nafasi ya kusimama na kumzungumzia Makonda, utamzungumzia kwa maneno gani?
Nafikiri maneno ambayo nimetangulia kuyazungumza ndio hayo hayo nitakayozungumzia. Namba moja, nitamzungumzia kama mtumishi wa Mungu. Makonda ni mtumishi wa Mungu real kabisa. Ni mtumishi wa Mungu. Makonda kwanza hatikisiki kwa majaribu wala hayumbishwi na vinywa vya maneno ya watu. Namba tatu, anasimamia anachokiamini na kukifanya.
Kilichonileta hapa ni kuwaandaa nyinyi wachonga vinyago.
Natoka hapa nakutana na ndugu zetu pale Tingatinga, wachoraji wa picha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tuna ugeni mkubwa mzito ambao lazima tuutumie kwa ajili ya kunufaika kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nilichoamua kwa wachonga vinyago, watengeneza picha, wachoraji wale Tingatinga kule na watu wote wanaotengeneza shanga, kila tunachokitengeneza hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, kuanzia tarehe 6 ninafunga barabara ya IFM pale chuo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.